Asante bwana journalist, mimi naitwa kwa jina la Joseph Amani Aguma. Mimi ndimi kiongozi wa Chorale Upendo pale ku 8e CEPAC Amani.
Tuambie vimekuwa namna gani kuweza kukutanisha makwaya hizi zote, ni nini ambayo mliweza kuandalia?
Asante sana. Unajua sisi ni kwaya ya Injili na tulikala tukafikiria tukakutana, kuna umuhimu wa kutangaza jina la Yesu. Sababu gani? Ni tangu mwaka wa 1994 ndipo korale hii ilianza, na kwa sasa imeeneza sasa miaka 30 ya existence. Sasa kwa hiyo tulifikiri tukasema tumrudishie Mungu sifa namna gani? Tukasema inabidi tu tutangaze ke jina la Yesu livume, na hiyo ilikuwa ni kwa nia ya kuonesha ulimwengu wote mzima ya kwamba hakuna mwengine duniani anayestahili heshima zote. Yaani Yesu Kristo ndiye anastahili heshima siku zote, na ndio maana tumependelea tutangaze jina la Yesu. Tunaambia mataifa wajitahidi kuinua jina la Yesu. Tunaambia mataifa wajue ya kwamba Yesu yeye ndiye mwenye uwezo juu ya wafalme wote. Wafalme wote wanaoishi duniani, yeye ndiye anakuwa juu yao. Na kwa hiyo tumependelea tena tuambie wapendwa wote ambao wako hapa ya kwamba Yesu avume katika maisha yao, Yesu avume katika jamii zao, Yesu avume katika nchi yetu, Yesu avume ulimwenguni wote mzima.
Hii ni concert ya kwanza toka miaka hizi ambazo zinakuwa ni 30. Sasa watu ambao wamekuja humo ndani wamoja wamekosa nafasi pa kukaa, wangependelea kuweza kuona awamu ya pili iende ndani ya uwanja wa mchezo ya Umoja hapo. Wewe utawaambia namna gani? Kwani wengi wamefadhaika hawakuweza kutazama namna gani watu walicheza.
Ya kwanza tunatangulia kuwapongeza kwa huo upendo wametuonesha. Nasi tulipoandaa tamasha hii hatukujua kama watu wanatuthamini mpaka hivi. Sasa tumeona kwamba ni mambo makubwa sana ambayo wametuonesha, nasi tumeamua kwamba tayari kwa siku zijazo bila kuchelewa tutaandaa tena ingine tamasha kubwa, deuxième edition Yesu Avume, kwa ajili ya kutukuza jina la Yesu.
Kwa nini hamkulomba pesa kwa watu kuja kuhudhuria kwenye tamasha?
Unajua Injili inahubiriwa kwa gharama, lakini inatolewa kwa bure, ili kwamba tutafute kila yeyote aliyepotea. Sababu kama tukilomba pesa itakuwaje kwa yule ambaye hana? Ina maana hana haki ya kumjua kwamba Yesu anatenda. Tulitamani sana Injili itembee kwa watu wote, wakubwa na wadogo, hata wale wasiojiweza.
Basi tunakupongeza na tunakushukuru, tunakuacha uweze. Asante. Asante sana. Mchungaji, jambo, majina unaitwa nani na unakuwa mchungaji wa kanisa gani?
Kwa majina naitwa kwa Reverend Pastor Daniel. Nashukuru kwa kazi ya leo ambayo imetembea vizuri sana. Tunaona kabisa korale ilijiandaa vizuri na tumeona waalikwa wote walifika. Sasa tunashukuru kwa kazi ambayo imefanyika na itaendelea kuwa vizuri. Asante.
Na concert ya leo ilikuwa inaandaliwa na kanisa hii kwa kauli mbiu gani na namna gani wewe umesikia message za nyimbo hizi ambazo zimeimbwa?
Message hii tumeipokea kuona imegusa mioyo ya watu, na kusudi kubwa ni kusema wenye amefungwa afunguliwe na wenyewe wako wanakosa wokovu wapokee wokovu. Ndio kusudi kubwa la kuhubiri Injili katika ulimwengu mzima. Asante sana.
Sifa kazi amefanya. Hii ni kwaya Upendo, kwaya vijana ambao inapenda Mungu sana. Alafu tunashukuru sana kwa watu ambao wamefika kutazama hii tamasha kubwa. Tunaamini ya kwamba kila mtu ambaye amefika mahali hapa tayari amepokea kitu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tunaombea Mungu, tunaombea watu waendelee kumpenda Mungu sana, sababu duniani na mbinguni hakuna yule ambaye anastahili kutukuzwa wala kuabudiwa isipokuwa Mungu wa mbinguni. Hivi tunaalika watu wote ambao hawajamjua Mungu wamrudilie na watambue kwamba ni yeye ndiye anastahili kuabudiwa, na kabla umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hakika maisha yako yanaboreka sana na unaona mambo yote yanakuwa mapya.
Kwaya inaitwa nini na watu ambao wanapenda wakuje wafanye namna gani, ambao wanapenda wajiunge na nyinyi?
Kwaya ni
Chorale Upendo, suka reka.
Yako